يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni, karibuni tena kwenye kipindi cha tiba ya Kiislamu. Na kwa dakika chache hizi tunajaribu kuelezea mambo ambayo yanafaa katika tiba ya Kiislamu katika hali ya saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea na vitu ambavyo ni bora kutumia katika hali ya futari, kuanzia kufungua kinywa navyo ni vitu ambavyo tumetangulia, tumezungumza kuhusu sukari, tende, maji ya vuguvugu, na tukiendelea pia na pia tulielezea kuhusu maji na yani maziwa na asali, tulielezea na faida zake. Kwa ujumla, tukielezea pia kuhusu faida za maziwa ni kwamba maziwa yenyewe tu, kufuturu kwa maziwa bila chochote kingine, maziwa ambayo pia ni ya vuguvugu yenye joto, na tunaona Imam Ali alikuwa anapenda kufuturu kwa maziwa. Hata tunapoangalia katika usiku ambao aliopigwa kwa upanga katika Lailatul Qadri, wakati wa ni siku ile alikuwa ametumia katika dako, pia alikuwa ametumia pia maziwa, na magharibi pia nini alikuwa ametumia na maziwa. Yani anatumia maziwa, na maziwa chenyewe ni chakula kamili ambacho hata bila kula chochote kingine kimekamilika, ni chakula ambacho kinatosheleza. Kuna mtu kama vile inavyoonyesha hadithi ya kwamba mtu alikuja na kumwambia Mtume, akamwambia ju'iltu fidaka, nijaliwe kuwa nini, kuwa nini wako ni katika fidia kwako. Akasema huyu mtu kumwambia Mtume, ju'iltu fidaka inni ajidu adhaafa fi badani, akasema ya kwamba hakika mimi ninapatwa na ninahisi udhaifu kwenye mwili wangu, mwili wangu ni dhaifu. Alaika mtume nini, akamwambia alaika billaban, akamwambia jilazimishe au jizoeshe kutumia maziwa, fa innahu yumbitu lahma wa yashuddu al'azma. Faida zake ni kwamba ni nini? Ukitumia maziwa, inasema fa innahu, kwani maziwa hufanya nini? Yumbitu lahma, inakuza nyama kwenye mwili, wa yashuddu al'azma, na inaipa mifupa nguvu. Sasa kwa hivyo kutumia nini maziwa? Maziwa inakuza nyama, inaipa mifupa nguvu. Kutumia maziwa ni vizuri na ni kitu ambacho ni bora kutumia. Sasa kwa ujumla, bila hata kutaja ya kwamba kuna kitu kinginecho ambacho mtu anatumia maziwa yenyewe, lakini ilivyo bora ni kwamba maziwa ili uweze kupata faida kamili, na kwa vile mizaji yake ni ya baridi na unyevunyevu, huwa ni bora zaidi mtu akitumia maziwa asiyatumie peke yake, awe atatumia atie labda asali ndani yake, au atumie pia, atumie baada ya kunywa atumie tende, kitu kama hicho, ili aweze kupata faida kamili. Na Mtume pia sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba sayyidu wa sayyidul ashriba al-laban, yani bwana na kiongozi wa vinywaji vyote ni maziwa. Maziwa ndio cha kinywaji bora kuliko vinywaji vyote. Pia nyingine anasema sallallahu alaihi wa sallam, laisa yujzi'u makana ta'am washarab illa laban, yani anasema hakuna kitu ambacho kinachukua mahali pa chakula na kinywaji, yani badala ya kunywa chochote, badala ya kula chochote, hakuna kitu ambacho kinachukua nafasi hiyo isipokuwa maziwa. Maziwa ndio yanachukua nafasi ya chakula. Ukinywa tayari ni kitu ambacho chenye nguvu, kinatosheleza, ni chakula kamili. Na Imam Jafar alayhi salam anasema pia kutoka kwa babu zake ya kwamba Ali alayhi salam kana yastahibu an yaftura ala laban, ya kwamba alikuwa anapenda, Imam Ali alikuwa anapenda sana kufuturu kwa maziwa. Maziwa ilikuwa ndio futari yake bora ambayo alikuwa akiitumia katika kunini. Na kwa hivyo tunaona faida iliyoko kwa kutumia maziwa. Maziwa ni mazuri katika kufuturu, na pia ukiwa utatumia na asali itakuwa umefaidi faida kamili zaidi pia vile vile. Kuna vitu vinginevyo ambavyo vipo ambavyo ni vizuri kutumia katika wakati wa futari, lakini kwa vile hatuwezi kuvielezea vyote, ni kwamba tunafikia hapo, ila tu nikiongezea pia hadithi moja kuhusiana maziwa na asali, kwamba maziwa na asali tumesema pia ni kitu ambacho ni vizuri kutumia. Unachanganya maziwa yenye vuguvugu ya joto, alafu kisha unachanganya, unatia nini na unatia na asali kiasi, kijiko kimoja, vijiko viwili, na kuweza kunywa. Inasaidia mwili, ni yenye nguvu sana. Kutoka kwa Abul Hasan al-Awwal Imam anasema pia miongoni mwa faida ambazo zilizoko kwa kutumia maziwa ya asali kifaida ya kitiba pia vile vile, inasema ya kwamba man taghayyara lahu ma'u dhahar, yani mtu ambaye maji yake ya mgongoni, yani maji ya kiume yamebadilika, yamekuwa dhaifu, hayana nguvu, yamedhoofika, yamebadilika, fa innahu yanfa'u lahu labanu alhalibu wal asal, hakika kinachomfaa kutumia ni kwamba ni atumie maziwa na asali, yani achanganye, atumie maziwa na asali, na hiki kitakuwa ni kitu ambacho kitasaidia maji yake ya mgongo au ya kiume ya uzazi yatakuwa yamerudi kwenye nguvu zake za kawaida na yataweza kufaa katika nini maisha yake. Sasa nyingine pia inasema ya kwamba Abu Abdillah alayhi salam anasema ya kwamba al-labanu ta'amul mursalin, ya kwamba maziwa ni chakula cha mitume wa Mwenyezi Mungu. Hicho ni katika vyakula vile walikuwa wamezoea na wanajitahidi kutumia kwa sababu ya faida zilizoko, hawayaache wayapuuzi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anapenda sana maziwa, alikuwa anapenda sana nini, asali, na ilikuwa ni vitu ambavyo alikuwa akitumia sana kwa sababu ya faida iliyoko katika vitu hivi viwili. Sasa kuna nukta ambazo tutaziorodhesha hapa ambazo ni muhimu, ambazo zinatuelekeza kiujumla kuhusiana na mambo ya iftari. Nukta ambazo zinarudi kwenye tiba ya Kiislamu. Mambo haya mtu ayazingatie anapokuwa katika hali ya kufuturu. Nukta hizi au wasia huu au maelekezo haya ambayo tuko nayo ni jambo la kwanza ni kwamba anapokula iftari ale vitu ambavyo ni vyepesi, ambavyo vinaweza kusagika kwa wepesi zaidi, na ilivyo bora ni kwamba awe atatumia vitu ambavyo ni vitamu na pia vitu ambavyo pia ni vizuri kama vile laini, pia kama vile uji. Uji ni mzuri, mtu anapokufuturu na uji inakuwa ni kitu ambacho ni chepesi, kinaweza kusagika na kumeng'enyeka katika tumbo la mtu, kuwa digested. Sasa Aanze na vitu kama hivyo, kama vile tumeelezea vitu vyenye utamu kama vile tende na vitu kama hivyo. Hivyo ndio atumie navyo. Na faida ya vitu hivi pia ni kwamba kwa sababu mwili wake pia unahitajia kurudisha nguvu pia kwa haraka, vitu hivi vinaingia kama vile vitu vyenye sukari na vitu maji kama yale ambayo tumeelezea, yanapoingia yanaingia mara moja bila kuchelewa na kusagika kwa haraka. Lakini anapoanza kwa vitu vizito ambavyo havisagiki kwa wepesi, basi mwili wake pia tumbo lake litakuwa halina nguvu ya kuweza kusaga vitu hivi. Mwili wakati huo, tumbo wakati huo ni dhaifu, inahitaji kwanza iletwe vitu vyepesi ndio polepole, alafu ikishaweza kuanza kufanya kazi ndio baadaye ndio mtu aweze kuweka vitu ambavyo ni vigumu kiasi fulani. Ikiwa tumbo lake lina nguvu aweze kutia vitu ambavyo ni vigumu na vitaweza kusagika. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kwamba kuna kawaida kufuturu na kuna chakula cha usiku hicho cha jioni. Asitenganishe kwa muda mwingi chakula, yani afuturu labda kwa kitu kidogo, chai sijui na vitu hivyo ambavyo tumetaja, tende na mengineo, uji, alafu kisha akae masaa mawili matatu ndio aje ale chakula. La, chakula kile anachokula cha usiku kile kisiwe mbali sana na wakati wa kufuturu. Anapofuturu baada ya kufungua kinywa chake asiweke muda mwingi, kwa sababu anapoweka muda mwingi chakula kile atakapokila baadaye kitakuwa ni kizito na atakuwa ameshiba, na wakati wa kulala ataenda kulala akiwa ameshiba. Na si vizuri kamwe mtu kulala na chakula. Baada ya kula chakula mtu hafai kulala mara moja. Inafaa kuwe na muda ambapo chakula kitakuwa kimesagika kiwango fulani ili ndio aweze kulala. Kwa hivyo ikiwa atatenganisha baina ya iftari na chakula cha usiku, basi inabidi awe atajichelewesha kulala, asilale akiwa tumbo limejaa, kwa sababu kwa uchache wakati wa kulala inahitaji awe atakula, atalala wakati chakula kimesagika, na cha kusagika kwa chakula kunahitaji zaidi lisaa zima mpaka masaa mawili ndio chakula chake kiwe kimesagika, kwa sababu mtu anapokuwa akilala, akishalala mwili wake hupumzika, tumbo pia hupumzika na huwa haifanyi kazi. Na inapokosa kufanya kazi wakati huo, ikiwa chakula kilikuwa kijasagika, kile chakula kitaharibika tumboni na baadaye kitakuwa ni chenye madhara kwenye mwili, hakitamtolea faida inayofaa. Kwa hivyo ili kiweze kusagika, kwanza usubiri kabla ya kulala angalau lisaa zima au masaa mawili. Hiyo nukta nyingine. Nukta ya tatu ni kwamba asinywe maji mengi wala vinywaji kwa wingi, bali chakula kile ambacho anachokula, ikiwa ni chakula ambacho kinabeba maji katika vyakula ambavyo ajaribu kutumia vyakula ambavyo vinalete maji, ambavyo vitu vina maji ndani yake, ambavyo vinazidisha maji kwenye mwili, na hii itasaidia katika nini? Kwa mfano kama kunywa uji, uji mwenyewe uko na maji, mtu anapotumia unaongeza maji kwenye mwili, na vyakula vingine, wali pia wenyewe una maji kwenye mwili, na kuna baadhi ya matunda ambayo pia yana maji, lakini matunda yasije kama vile tutaelezea, asiyale mara moja baada ya chakula cha usiku au futari, acheleweshe. Kuna wengine huchanganya wakati wa futari, anakula vitu vyake pamoja na matunda anayakula kwa wakati ule, na hii inakuwa si vizuri kamwe. Matunda yanafaa kuchelewesha kama vile tutaelezea katika nukta nyingine. Kwa hivyo, na katika unywaji wa maji, ikiwa atakunywa maji vizuri baada ya kufuturu na kumaliza karibu baada ya muda saa nzima ndio aweze kutumia maji, ndio bora zaidi. Na pia ikiwa atakunywa maji pia, na akiwa maji awe atakunywa maji kidogo kidogo kwa kuyanyonya, sio kwa kumwaga kwenye mdomo na kuyatia kwa mara moja, yani glasi nzima katia Bila kupumua, hii ina madhara. Inafaa kama ni kunywa, anakunywa kidogo, akiyanyonya pia kidogo kidogo mpaka amalizie. Hii ndiyo njia ambayo ni bora zaidi katika nini, kufuturu. Na kuna nukta nyinginezo ambazo zinakuja insha Allahu taala. Tukutane kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى.